Naam, karibu tena na tunakuletea taarifa kamili kutoka katika ukurasa wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ambaye mpaka sasa yuko anatumikia adhabu yake ya kutojihusisha na soka nchini Tanzania kwa miaka 2, ambapo mpaka sasa mwaka mmoja umeshapita na anaelekea kumaliza adhabu yake. Ameweka wazi sakata zima la Feisal Salum Feitoto na alikuwa na machache ya kuzungumza na kuandika na kuletea kama ilivyoandikwa. Alikuwa anasema: binadamu wengi tulionana sasa ni katili na wenye choyo na wasio na huruma ya kweli, wamejaa unafiki na chuki pasi sababu yoyote ile. Nilijua hii kesi iliyoamuliwa jana na Yanga itashinda asubuhi tu. Hata hao waliokuwa wakimchochea nao walikuwa wanajua hakuna namna Yanga kushindwa katika jambo hili lililo wazi kiasi kile. Huwa naelewa mashabiki wa timu pinzani wanapokuwa wakishindana wakishadadia hii ishu, lakini namuonea huruma sana Feisal Salum Feitoto kuamini upumbavu wa baadhi ya wachambuzi wa ovyoovyo ambao kila mmoja nchi hii anawajua jinsi gani walivyo na chuki na klabu ya Yanga. Unamchochea mtu aione milioni 4 ni ndogo, ilihali kazini kwako unalipwa mshahara wa 430,000 na yupo mwingine analipwa kupitia keshia 10,000 kumi kila anapoingia studio kuropoka. Mnakubali kutumika kwa kurusha hadi video za mama wa watu aongee vitu visivyowezekana dunia kisa chuki zenu kwa Yanga. Mnatumia hadi picha za wachezaji wa zamani katika biashara zao kwa nia ovu ya kutaka kuonyesha anaishi maisha mabovu, wakati mapato yake katika ile biashara anaweza kulisha familia yake yote na nauli akakupa kuja redioni kuongea uzuzu wako. Leo vijuso vyao vimebaki kama biskuti za miogo. Fedhea na aibu kubwa imewapata. Wameumia kuliko Feisal Salum mwenyewe anavyoumia na familia yake. Chochote cha Yanga kwao ni kibaya na hawapati comment ila kwa kuiponda Yanga na wachezaji wao na viongozi wao hususan Bugatti na El Said. Posti zao nyingine comment ni chini ya tano, na hizo posti za kuiponda Yanga na watu wengine over 99% ni kutukanwa wao na familia zao, wanawaponza hadi wazazi wao. Feisal Salum, pole sana kwa kukubali kuingizwa mkenge na wahuni vitobo wa mtandao. Hiari ni ya kwako kupambana au kujirudi. Yanga ilikupenda kuliko au manunguyembe walivyochukia katika mwamvuli wa uchambuzi. Na chini ya jua ili anything can happen. Washabiki wa mpira ni watu wasemevu mno, wao wanajali furaha yao tu. Mimi mbona mimi mwenzio niliamua kurudi timu ya kwetu. Huku nyuma hakuna binadamu aliyeicharua Yanga kunizidi, lakini mwisho wa siku wananchi wakasema Haji ni mwanetu, wakanipokea na leo natamba mjini kwa sababu yao. Wananipenda kama wamenizaa wao. Ukinigusa tu mtandaoni wanakuja kukupa za uso. Hiyo ilikuwa ni kauli fupi au ilikuwa ni barua ya wazi kutoka kwa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, lakini mpaka sasa yuko anatumikia adhabu yake ya kifungo. Ameweka wazi namna gani sakata zima la Feisal Salum Feitoto kwamba ni uzungumkuti ambao umekuwa ukiendelea kwa watu ambao wamekuwa wakiamua kumdanganya mchezaji huyu ambaye kwamba wanaamini kupitia kumdanganya yeye basi wanaweza wakapata faida, lakini mpaka sasa imeonyesha dhahiri shahiri kwamba TFF wameendelea kuwa na msimamo wao kwamba Feisal Salum Feitoto bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga ambaye mpaka sasa wanaamini anastahili kuwa katika kikosi hicho. Lakini tukisema tupite kidogo na baadhi ya comment ambazo ni za wadau ambao ni wapenzi na watazamaji na wachambuzi wa soka, wanaweza wakawa na machache ya kuongea katika hii barua ya wazi ambayo ameweka Haji Sunday Manara. Kuna mmoja anakwambia anaitwa Suma Juksi, dogo kawakosea sana, tunajua ila Yanga ni kubwa sana, fanyeni kumsaidia ile maisha yaendelee basi, let him go. Huyo ni mmoja wa watu ambaye anasema hawamwache Feisal Salum aende kufanya mambo yake. Kama Fei ni muelewa kwa maneno haya atakuwa kakuelewa, lakini kama ni zezeta yataingia kushoto na kutokea kulia. Huyo ni mmoja pia ya mdau ambaye ameonyesha namna gani kwamba ujumbe alioandika Haji Sunday Manara ni muhimu zaidi. Kwa hiyo kama akiamua kuchukua basi itakuwa imemsaidia zaidi. Lakini pia mwingine anakwambia natamani sana sana Allah amfumbue macho, amtoe na upofu, alione shabiki zake tunampenda kweli, aone shabiki zake tunampenda sana. Huyu pia ni mmoja wa watu ambao ni shabiki wa Feisal Salum Feitoto, wanaendelea kumwombea kwa Allah kwamba amfumbue macho, amtoe upofu kusudi aone mashabiki zake tunampenda sana. Akirudi Avic, kila mchezaji atandike kiboko kimoja, huku benchi la ufundi watandike viboko viwili, pia uongozi wa matawi utandike viboko 11. Shubamiti mtoto hana adabu huyo, namna gani anaonyeshwa, namna gani amechukizwa na kile kitendo kilichofanywa kwamba Feisal Salum Feitoto Namna ya kuvunja kuondoka na Yanga, na ukiangalia mazingira ambayo Feisal Salum Feitoto alikuwa na klabu ya Yanga tangia zamani, sio kitu alichokifanya sio cha kiungwana. Kwa hiyo watu wanaonyesha namna gani wameendelea kuwa na kuchukia kwa kile ambacho amekifanya hivyo. Lakini mwingine anakwambia wewe naye kama kwa hiyo utakuja kushuhudia kwamba hii sakata zima la Feisal Salum Feitoto bado limekuwa ni changamoto kubwa kwa upande zote mbili, kwa maana upande wa kikosi cha wana Yanga lakini pia kwa upande wa kikosi cha wana Simba, kwa maana mpaka sasa imeonyesha dhahiri shahiri kwamba watu bado wanaendelea kutamani kupata huduma ya Feisal Salum Feitoto ambaye alikuwa najua yuko ndani ya hicho kikosi kwa muda mrefu. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo, lakini pia utane on alama notification kusudi uweze kupata kabisa video zetu zote zinapowekwa katika channel hii pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand, sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel hii pendwa ya michezo. Asanteni.